Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine mkutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mange Kimambi, Khadija Kopa, Zuchu pamoja na mjukuu wa Khadija Kopa. Mwanamke ambaye siku ya juzi aliweza kufunga ndoa, nadhani tuweza kusogezea taarifa baada ya Zuchu kuonekana akiwa amekaa na huyu bi harusi ambaye yeye ni anamuita, wanaitana shangazi, maana yake ni mtoto wa kakake na Zuchu. Sasa mamake na huyo binti ambaye aliweza kufunga ndoa ambaye ni mjukuu wa Khadija Kopa ameweza kufunguka mazito kwelikweli kwamba amepitia manyanyaso mengi sana kutoka kwa Zuchu pamoja na Khadija Kopa. Yaani mpaka mtoto anafikia hatua anafunga ndoa, yeye mama mzazi hajapewa taarifa yoyote. Amefunguka mambo mengi kwelikweli na Mange Kimambi akaja kuposti kwenye page yake ya Instagram. Yule mwanamke akilalamika, ameposti video mbili, video ikionyesha wakiwa kwenye shughuli kina Zuchu pamoja na mamake vile vile na muolewaji, mamake akimaanisha Khadija Kopa. Lakini pia akaposti video ya huyo dada akilalamika, akisema kwamba yeye ni mtoto wa mjeda na wamemfanyia kitu ambacho sio kizuri, wanamfanyia vitu ambavyo sio vizuri, binti yake kumzaa na binti yake yeye mwenyewe. Lakini ndio hivyo sasa, hajapata bahati hata kualikwa kwamba njoo kwenye shughuli ya mwanao anaolewa. Khadija Kopa na Zuchu ndio wameamua kusimamia hiyo shughuli mpaka mwisho. Mambo ni mengi kweli kweli, na Mange Kimambi yeye amekuja kuposti video hizo. Hebu tuziangalie kwanza video ambazo zinaonyesha kina Zuchu pamoja na mamake na muolewaji akiwa wanatoka wanaenda mahali. Hebu tuangalie kwanza tuone Mange Kimambi alisema nini baada ya video kuwa imepostiwa. Baada ya kuangalia video, Mange Kimambi akasema kwamba mama wa mjukuu wa Khadija Kopa kupitia marehemu Omar Kopa amekaa chini na Mange Kimambi app na kufunguka kuhusu misukosuko na mateso yote aliyopitia kwa Khadija Kopa na binti yake Zuchu, na mpaka wakamuoza binti yake bila kumjulisha wala kumwalika. Pia amefunguka ukweli kuhusu binti mwenyewe. Interview nzima ni ya moto, sio kukosa. Akamwambia njoo kwenye app yangu jamani. Kwa hiyo manake huyu mama ambaye ni mama mzazi wa huyo binti ambaye akaolewa juzi analalamika kweli kwamba ni kwa nini walishindwa kunipa mwaliko kama mama mzazi, lakini pia kwa nini waamue kumwozesha binti yake bila hata kumwambia kwamba mwanao anaolewa. Kwa hiyo anaumia kweli kweli, na Mange Kimambi ameamua kumtafuta na ndo haya ambayo yamekuja kuandikwa. Lakini pia sio kwamba amepitia mateso mazito sana kupitia Zuchu pamoja na mamake mzazi ambaye ni Khadija Kopa, wamemtesa kweli kweli. Sasa baada ya kuwa msema hivyo, huyu hapa anasema kwamba lakini mbona kama tusiokuwa na app tunasulubika sana. Wasikwamba Lupia kaolewa mashallah, ila Mange mama ukilukia nati zilikatika kitambo, sio kumwamini hata kidogo. Huyu mwanamke si wa kumwamini Mange Kimambi. Wewe kama unamwamini basi muamini tu, lakini tunamfahamu sisi akili zake huwa haziko sawa. Wasema ndio maana hata mwanao mwenyewe hajakwambia kuwa anaolewa, sio kwa akili zako hizo, akili za bange mtupu, yaani hamna chochote kabisa hapo. Ni kweli anaonekana kama vile 50 hazimo, yaani huyu 50 mzima 50 majinuni. Nikajua nimeona peke yangu, ana matatizo huyu mwanamke, sio bure. Havuti bangi huyu, ni mitihani tu alipata ya dunia akajikuta yuko hivyo. Yaani swali lako ndo langu, yaani kweli upate mchumba usimwambie mamako. Wasikwamba nashukuru sana pia. Wasema jamani, maskini da, ila dunia hii Allah ndo mjuzi wa yote. Wasema huyo hayupo sawa. Hapo zimeachia kidogo jamani, sio mzima.
Kwa sababu harusi akafanana na bibi yake, bila shaka urisi ni wake. Huyo bibi harusi hayo meno sasa, meno yake au amevaa ya bandia au ndo mambo ya urisi. Wasema bora tu alivyoolewa, maana mama kwa Sharifa hajambo. Kwa hiyo huyu bi harusi ni mjukuu wa Khadija Kopa. Nimerudia huu ujumbe lakini sijaelewa. Kwamba mkubwa Zuchu huyo bi harusi atakuwa 20 au 21. Zuchu yupo mid 30. Okay. Wasema kwamba jamani anaonekana ana mdomo huyu dada. Wasema ili wigi la Zuchu limenisimama kwa juu kama makalio ya Fina. Nishakataza Mange Kimambi au ataka urisi. Jamani, tulio kwenye app ya Mange Kimambi sio kwamba hatutaki kuwapa taarifa zilizopo humo. Hiki app ni kama tu kujiunga Freemason. Yaani hakuna kutoa siri. Ukitoa tu na wewe umetolewa dadek. Yaani sisi tuna enjoy sana tulioko huku kwenye app ya Mange Kimambi. Sasa mbona kama mlevi hivi? Kama ambao hatuna app, tunatumia Tecno, tunasoma kwa vichwa vya habari kwenye stand wanakuuza magazeti. Wasema Kimambi, fuatilia hii kama ni huyu mtoto ndiye Omar alimpa mimba binti moja huko Unguja, na kama ilivyo kwa wazazi wa Kizanzibari walimjia Khadija Kopa kuhusu hilo swala, ila cha ajabu huyo mama aliwajibu kunya. Mzazi wa binti alimuuliza Khadija Kopa, unasema mwanao hawezi mpa mimba mwanamke, kwa hiyo mwanao ni Hanisi? Mama mwanaume kama kawaida yake akatoa maneno ya shombo. Ndio wazazi wa binti kumuonesha Bi Khadija na mwanaye kuwa ndo binti kumuonesha Bi Khadija na mwanaye kuwa ni mpuzi baridi sijui kaandika mambo ya ajabu. Wasema hapo jamani, natamani ningekuwa na maarufu nimpe hata 7,000 niwape michepuko ya wajomba zangu. Wasema kwa kweli bora kaongea huyu mama, wamezoea kumfichaficha na tunamjua vizuri tu Aunti Mariam, mpaka wanampa hela eti aache kuwa karibu na mwanae. Kiukweli ni dhambi jamani, yaani sisi tunajua mno. Wasikwamba mzazi mmoja anapofariki mali huwa inabaki na mzazi aliyebaki, huku akiendelea kulea watoto. Inapotokea mzazi aliyebaki akakupa baadhi ya mradi au akakupa sehemu ili uwe unajipatia kipato kwa ajili ya familia yako, kijana huyu akifariki mali haiwezi kurudishwa kwa mzazi wake, bali atapewa mke wake. Mama wa kijana huyo hawezi kumfukuza mkwe wake na kumnyang'anya mali hiyo, ataendelea kunufaika nayo kama ambavyo ilivyo. Fuatilia posti zangu kujifunza zaidi, yaani si mtaelewa. Kama mna hamwezi kuelewa basi mniulize niwaeleweshe vizuri, ila huyu mtu inaonekana kuna kitu ambacho hakiko sawa kabisa. Mambo ndo kama anakuaga hivi jamani.